Harakati za Bongo.
Mambo.
Poa, vipi?
Ndo mke wa Lali ama
Ah, no, ile ilikuwa kazi tu. Ni wimbo wangu mpya unaitwa Washa. Nimetoa official audio leo hapa, nimesha release lakini jioni itatoka video. Leo leo.
ilikuwaje kuwaje ukafikiria kufanya kazi na Petit?
Peti ni mtu ambaye kidogo ana fan base kubwa, lakini kwenye media pia ana watu wake. Kwa hiyo tukasema kwamba hii ni moja ya strategy za nyimbo yangu mimi kuipush iende mbele kidogo. Tukasema tufanye kitu, tukafanya kitu na kama hivyo, naamini hichi kitu ni kikubwa na ni kikubwa sana kwangu.
Mtu aliotoa wazo lile la mambo yale ya harusi ni moja kati ya story ambayo ipo kwenye video.
Yes, kikubwa ni ndoa na video nzima inazungumzia ndoa na wimbo wenyewe unazungumzia mahadhi ya harusi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaurekodi kuanzia maproducer, waandishi, watu wote ambao nilikuwa naenda nao studio, wakasema hii video lazima ni ndoa, lazima ni ndoa. Kama hutolea wewe, wajidai kama unaimbisha au kama nini, lakini lazima ionekane kama ni mahadhi ya ndoa. Basi.
Na tangu ulipofanya tukio hilo kuposti vile zile picha kuenea, hujapigwa zile simu zote za bwana Kareen, mbona hivyo nini?
Yeah, of course nimeulizwa sana ndugu, jamaa, marafiki, familia, lakini kizuri ni kwamba wale watu wangu wa karibu na katika familia pia watu walikuwa wanajua kwamba ni kazi nafanya. Kwa hiyo kwa hamna matatizo.
Okay, Kareen, umeingia vizuri katika game ya Bongo na unafanya vizuri, nyimbo yako zinatembea sana. Unajiona wapi sasa katika muziki wa Bongo?
Kwanza nataka niipeperushe bendera yetu ya Tanzania hapa, lakini iende kimataifa pia zaidi, lakini siwezi unless hapa kwenyewe kwanza nakubalika. Kwa hiyo nafanya juu chini niendelee kuwa na mileage kubwa kwa hapa, lakini na kwa kule pia. Na namshukuru Mungu, nadhani kila kitu kinaenda poa, tunafanya vizuri.
Petit, sasa turudi hapa kwa Petit. Ulivyompa lile wazo, bwana unatakiwa uwe baba harusi katika video yangu, yeye alilichukulia vipi?
Siku ya mara ya kwanza nilivyomwambia alisema poa bwana, hamna shida. Unajua ni muongeaji sana. Hamna shida bwana, mimi tena sana. Lakini ilivyofika siku za usoni sasa, bwana video tunashoot kesho, kesho kutwa. Mimi siwezi kufanya. Mimi siwezi kufanya hivyo vitu bwana. Nikamwambia bwana, mimi nimeshajipanga na nataka iwe hivyo, hebu fanya hivyo. So kwa sababu ni kazi yangu na yeye pia ni mtu wa kusupport kazi za watu, nikamuomba lakini akakubali baadaye, though alikataa hapo katikati. Yeah.
Hujapigwa simu na Esma labda kwa nini nini nini?
Hapana. Hii ni kazi na inaonekana kabisa kwamba ni kazi, so
Okay, sawa. Babako Gardner ni ana fan base kubwa sana. Ana mchango gani katika muziki wako?
yeye ni kama mzazi lakini pia kama nguli wa kwenye mziki. Kwa kila siku lazima nikumbushe kwamba kuna vitips viwili vitatu. Bwana ukitaka kuingia kwenye show fanya hichi.
Udambu udambu.
Buda. Bwana ukitaka kuongea na watu kwenye interview wewe fanya hichi uone. Au ukitaka kufanya kitu fanya hichi uone. Kwa ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana na ni vingi kabla sijavifanya lazima nimwambie, na yeye huwa anavibariki, au kama kuna vi-idea vyovyote ananipa.
Aya, sasa hivi kuna wasanii wakubwa, tukimzungumzia labda Alikiba, tukimzungumzia Diamond, ni wasanii ambao wote wana lebo. Kuna WCB, kuna King Music. Akitokea Diamond akakurequest au akatokea Alikiba akakurequest, unaweza kuingia kwenye lebo gani hapo?
Mimi lebo yoyote tu, ili mradi mkataba unasoma kwamba kuna malipo haya na haya, kuna kazi hizi na hizi, utapata mileage fulani na fulani. Kwa mimi na sign popote tu.
Na msanii gani wa kike ambao unatamani kufanya naye kazi?
Vanessa Mdee.
Huyo tu.
Yeah, kwa sababu kidogo kazi zake zimeenda mbali of course kama tunavyoziona na Vanessa, yeah. Kuna kina Nandy, kuna kina Ruby, yeah, Maua, wote wasanii wote wa kike unajua hapa mimi nimeshakuwa shabiki yao kwanza kabla sijawa mwanamuziki, kwa hiyo wote na appreciate sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanaisubiri ngoma zako.
Jamani, hapo ndo nilipokuwa napasubiri kusubscribe YouTube channel yangu @MalkiaKareen.
Kwa nini?
Naomba usiache. Hicho kichupa kinachoshuka hapo ni cha moto jamani. Na nimekifanyia kazi sana, na nimekifanyia kwa sababu yako wewe shabiki yangu. Kwa hiyo naomba usubscribe YouTube channel. Nitakuuploadia video yangu usiku. Nyimbo inaitwa Washa na tumekiwasha haswa.
Na video imeshoot nani?
Video amefanya director Jose.
Jose.
Noma sana.
Haya bwana, ongea na mashabiki zako hapo kidogo.
Penzi bidhaa isoisha thamani na makeke ya chumbani, kudamshi kitandani, burudani zogo usiendekeze, wake ulimi peremende, yani ubani kuchota tia kwenye moto. Hiyo ni ngoma yangu mpya kabisa inaenda kwa jina la Washa. Nimerekodi pale kwa Man Walter, lakini pia imeandikwa na Logic pamoja na Boni. Nimeshoot na Jose, director noma na hatari kabisa. So video nitakushushia baadaye kwenye YouTube channel yangu. Naomba usiache kusubscribe at Malkia Kareen kwa sababu hichi kichupa ni cha moto. Asante sana.